Shirikisho la watu wenye ulemavu mkoani Lindi limeiomba serikali kuendelea kutoa elimu kwa wananchi kupinga vitendo vya kikatili dhidi ya watu wenye ulemavu wa ngozi, ikiwa ni pamoja na kuchukua hatua kali kwa wanaohusika na utekaji au ukataji viungo vya watu wenye albinism. Mwenyekiti wa shirikisho hilo Hemed Saidi ametoa ombi hilo wakati alipokuwa akipokea msaada wa mafuta ya kuzuia mionzi ya jua inayosababisha kansa ya ngozi kwa watu wenye albinism, yani kutoka taasisi ya Siti Tanzania Foundation. Amesema hivi sasa watu wenye ulemavu wa ngozi wamekuwa wakiishi kwa mashaka kutokana na wimbi la utekaji na mauaji yanayoendelea katika mikoa ya kanda ya Ziwa, ambapo pia wamekuwa wakiishi kwa shida kutokana na ukosefu wa mafuta ya kuzuia mionzi ya jua inayoathiri ngozi zao.
Kila hali atengeneze mtandao mwingine Lindi uweze kufika hadi vijijini kule mashambani ambapo wengine wapo hawajui hata hapa mjini wanafikaje. Kwa hiyo kubwa ni hilo la kuwafikisha kwa vijijini, na akajitahidi katika sehemu mbalimbali ambazo yeye anapenya penya anaweza kufika kuhusu swala la elimu kuhusu albino, maana ndio liko chini sana.
Lakini vitu vingine ambavyo nakutana navyo kama changamoto ni mahitaji maalum ya mwanangu. Kwa mfano mafuta, yale mafuta yao ambayo anatumia kuyapaka tunapata pale hospitali Sokoine, lakini si kwa wakati maalum, maana wakati mwingine huwa yanaisha kabisa. Kwa hiyo tunalazimika kukaa miezi miwili au miezi mitatu bila kupata mafuta kwa ajili ya watoto wetu, kitu ambacho kinapelekea afya ya watoto wetu hususan kwenye masuala ya ngozi.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa taasisi ya kijamii ya Siti Tanzania, Siti Mtemvu, amesema taasisi hiyo imeguswa na ukatili wanaofanyiwa watu wenye albinism na amewataka wananchi na serikali kushirikiana katika kuwafichua waovu wanaoendesha vitendo hivyo.
Lakini pia moja ya tatizo kubwa ni kwamba ndugu zetu wanaoishi na albinism wamekuwa wakinyanyasika, wakinyanyapaliwa na vitu vingi vinatokea ambavyo vinaonekana kwenye TV tunaona, kwenye maredio tunasikia. Kwa mimi nakuwa naguswa, nimeumia, mambo mengi yametokea hapa juzi kati. Kwa hiyo pia nilikuwa nimeenda Dodoma, nilipita Dodoma nikawa nimekutana na watu wengi kuanzia waheshimiwa na watu wengine, lakini kwa kupitia taasisi ya Siti Tanzania nikawa nimekutana na mheshimiwa mmoja ambaye aliamua yeye mwenyewe kudonate mafuta.
Taasisi hiyo pia imekabidhi vyandarua na vyakula kwa kituo cha kulea wazee wenye ulemavu kinachomilikiwa na Caritas Jimbo la Katoliki mkoa wa Lindi.
Changamoto nyingine ni kwamba hawa wazee walio wengine ni walemavu. Sasa ukiwaambia hiki hakifai, kile kinafaa, hiki hakifai, kile kinafaa, wao wanakuambia hapana, kila kitu kinafaa, hakuna kisichofaa. Ndio maana utakuta wengine wanatoroka siku za Ijumaa kwenda kuomba wapi? Mjini.
Tunatoa shukrani kwa taasisi ambayo amesema huyo mama Siti Tanzania kwa kuacha shughuli zao zote, kwa kujitolea kwa moyo wao wote, kwa upendo, kwa kuja kutuona sisi wazee wa Lasibula. Kwa hiyo tunatoa shukrani, na sisi tumefarijika sana kwa ujio wa taasisi hii. Tunajua kwamba sisi kweli tupo pamoja na hiyo taasisi. Tunajua kwamba na sisi tunathaminiwa watu ambao wenye mahitaji maalum.
Na sasa.